Tundi ni meneja wa kanda ya Nyanda za Juu na ni wadau wakubwa katika sekta hii ya kilimo, na kwa kipindi hiki ambacho mpaka tunafunga nusu ya mwaka huu 2023, benki yetu imeweza kukopesha jumla ya shilingi trilioni 1.3 kwenye sekta ya kilimo, na hii ni sawa na asilimia 43 ya mikopo yote ambayo imetolewa na taasisi za fedha. Kati ya fedha hizo zilizokopeshwa, jumla ya shilingi bilioni 494 tumepeleka kwenye mazao makuu ya kimkakati kupitia vyama vya ushirika ambavyo ni 472, na mikopo hii imeleta tija sana katika kuendelea kuzalisha kwenye sekta ya kilimo. Kupitia kampuni yetu tanzu ya CRDB Foundation tumeanza kutoa elimu kwa makundi ya vijana pamoja na wanawake. Tunaendelea kuwapa mafunzo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaboresha biashara ambazo ni changa, na baada ya hapo tutaenda kuwapatia mitaji wezeshi. Na mpaka sasa hivi tumeweza kutoa mafunzo hayo kwa jumla ya vijana na wanawake 45,000 Tanzania nzima.
CRDB sasa hivi wako kwenye discussion na sisi kwa ajili na wao kutenga fedha ambazo tutazipeleka, lakini vile vile tunashirikiana nao kwenye swala la tumetumia TIRA wakulima kama unavyofahamu, na wewe ni mkulima, analima, anavuna, anapeleka sokoni, bei imedondoka, hamna mtu naye kaanza naye ameanza kuingia, amepata upako. Kwa hiyo tumeanza kuingia kwenye insurance scheme sasa hivi, ambao sisi serikali tunaweka fedha kwenye hiyo scheme ya consortium na taasisi za fedha zinaweka fedha na insurance companies zinakuja ili kumpa mkulima na insurance kuanzia shambani mpaka atakapokwenda sokoni. Changamoto tu tulionayo bado 9, tunaendelea na maongezi nao. Kwa hiyo wameahidi itaendelea kushuka.
Wa maonyesho ya mwaka huu 2023. Lakini imeenda pia kwa CRDB. Mabenki haya yako pia ndani ya eneo hili, yanaeleza namna atakayokupa mkopo wa kuanzisha shughuli zako, kilimo, mifugo na uvuvi. Sasa kama bahati imekuja leo iko hapa na wewe uko hapa, kwa nini urudi ukiwa huna majibu? Majibu yote yanapatikana hapa. Na kila nilikopita niliuliza riba yao ikoje, kwa sababu eneo hili serikali tumeendelea kuwaasa na kuwataka wafanye maboresho zaidi kwenye riba. Wengi walikuwa asilimia 20, tukaambia washushe, wamekwenda 18, 17, 15, wakaja kukwama 12. Leo nimefurahi sana kukuta wameshuka, wako kwenye 9, na ni matumaini yangu watashuka zaidi.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.